Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa kundi D ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 usiku. Ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Al Ahly, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa sare ya goli 1-1, ambapo tumeweza kushuhudia moja ya mchezo bora kabisa katika hatua hii ya makundi kwa sababu vilabu vikubwa vimeweza kukutana. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa michezo nchini Tanzania, umeweza kufurahishwa na mchezo ambao umeikutanisha Yanga dhidi ya Al Ahly, hebu bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie kwa upande wako ni mchezaji gani ambaye ameweza kukukosha katika mchezo huu wa Yanga Sports Club dhidi ya Al Ahly, ambapo tunashuhudia katika kipindi cha kwanza Yanga Sports Club waliweza kuutawala mchezo kwa asilimia nyingi, ambapo tunashuhudia Yanga waliweza kutengeneza nafasi, lakini wamaliziaji kama Clement Mzize hakuwa hodari katika kumalizia nafasi ambazo zimeweza kutengenezwa na viungo wa klabu ya soka Yanga. Lakini katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Al Ahly wakaweza kuja na kufunguka, kwa sababu ukiangalia Yanga waliweza kuutawala mchezo kwa asilimia 54 katika kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili Al Ahly waliweza kuutawala mchezo kwa asilimia 59. Kwa hiyo jumla ball position Al Ahly wameweza kutoka na ball position asilimia 52 huku Yanga wakitoka na 48. Kwa hiyo tunashuhudia katika dakika ya kipindi cha pili ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Al Ahly walikuwa wa kwanza kujipatia bao kupitia kwa mchezaji Percytau, ambapo bao la Al Ahly liliweza kupatikana katika dakika ya 86 mara baada ya Bakari Nondo Mwamnyeto kuweza kuokoa vibaya. Kwa hiyo Percytau akaweza kupiga kichwa na kuitanguliza klabu ya soka ya Al Ahly. Lakini Yanga Sports Club hawakuweza kukata tamaa, kwamba katika dakika hizo waliweza kuhakikisha kwamba wanaisaka klabu ya soka ya Al Ahly, na ndipo katika dakika 90 zikiwa zimeongezwa dakika 5 mchezaji Pacome Zouzoua Profesa alipoweza kuisawazishia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao kwa mkwaju mkali ambao aliweza kupiga na kumwacha hoi mlinda mlango wa kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly Mohamed El Shenawy. Na ifahamike kwa upande mwingine kikosi cha Yanga Sports Club mara baada ya kutoa sare hii dhidi ya Al Ahly, tunaona katika msimamo wa kundi lao kinara ni Al Ahly mwenye alama 4, huku CR Belouizdad akiwa na alama 3 katika nafasi ya pili, Medeama ya Ghana wakiwa na alama 3 katika nafasi ya tatu, kwa sababu Medeama katika mchezo wa mzunguko wa pili amemfunga CR Belouizdad bao 1-0, huku Young Africa akiburuza mkia akiwa na alama 1 katika msimamo wa kundi lao. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine kundi hili ni gumu kweli kweli, kwa sababu mechi ijao ya Yanga Sports Club watakwenda kukutana dhidi ya Medeama ya Ghana, huku Al Ahly wao wakienda kucheza dhidi ya CR Belouizdad. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine kundi ndio kama hivyo ambavyo limeweza kukaa mara baada ya michezo ya mzunguko wa pili. Mara baada ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kupata sare na klabu ya soka ya Al Ahly kupitia msemaji wa klabu ya soka ya Yanga ndugu Haji Sunday Manara ameweza kuibua hoja nzito na kuweza kuona kwamba Yanga Sports Club huenda isifuzu hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa ni mechi yao ya pili tu ya kundi D. Manara ameweza kuyaposti matokeo kisha kaandika hivi: Alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho Young Africans wameweza kukipata mbele ya Al Ahly. Akaandika hivi: mapambano yanaendelea, no matter what, nitakuwa mtu wa mwisho kuamini Yanga hii haitafuzu kwa robo fainali, tuombe uhai insha Allah. Huyu ni Haji Sunday Manara ambaye kwa upande mwingine anaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itafuzu robo fainali kwa jinsi ambavyo imeweza kucheza dhidi ya Al Ahly, imeweza kucheza kibingwa kweli kweli. Nenda eneo la comment kwa hiki ambacho amekiongea Manara kama mdau wa michezo, mdau wa Yanga, mdau wa michezo Tanzania. Nini maoni, nini mtazamo kwa Yanga hii jinsi inavyocheza? Je, itaweza kufuzu robo fainali mbele ya vigogo kama Al Ahly na klabu ya soka ya CR Belouizdad ya pale nchini Algeria, bila kuwasahau Medeama? Shuka eneo la comment hapo na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.